Miongoni mwa wadau wa soka ambao baadhi yao wameendelea kuhoji kuhusiana na baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kuwekwa benchi, lakini pia Salehe Ali ambaye ni miongoni mwa wachambuzi wa soka ama wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania anasema kwamba Yanga bado haijafanya vizuri hasa katika ligi kuu bara. Wakati mwingine pia anakiri kabisa kwamba approach ya ligi ya mabingwa na ligi kuu bara kwa pamoja kama wameshindwa kabisa kuweza kudhibiti pressure. Kwa nini, imekuwaje ama ameona jambo gani kuhusiana na kikosi cha Young Africans? Karibu sana, ambatana na mimi ama fuatana na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV ili niweze kukumegea taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kunifikia kwa urahisi zaidi. Weza kujiunga kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa tayari mwanafamilia wetu na utapatiwa taarifa hizi na ripoti popote pale ambapo utakuwepo. Baadhi ya wadau mbalimbali wa soka wamekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya mwenendo mzima wa klabu ya soka Young Africans kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo imeshakwisha kuicheza na baadhi ya mashindano mengine ambayo inaendelea kuyacheza kwa msimu huu 2019 2020. Wanasema kwamba bado Yanga haijafanya vizuri hasa katika ligi kuu bara, lakini pia anasema wakati mwingine huwa nakiri kabisa approach ya ligi ya mabingwa na ligi kuu bara kwa pamoja kama wameshindwa kabisa kuweza kudhibiti pressure. Huyo ni Salehe Ali na anasema kwamba ishu ya kusema hawana wachezaji naona kama ni mapema sana. Mfano wachezaji wawili Juma Balinya na Papi Patrick Sibomana, namzungumzia Papi, anasema kwamba wana kitu lakini wamekuwa na haraka sana kuhusiana na hawa, lakini wachezaji wengine wanavumiliwa na uwezo angalau unaanza kuonekana. Akaendelea kusema kwamba wakati mwingine mambo ya soka ni process au hatua, si kila kitu kinajulikana baada ya mechi moja au kinafanikiwa baada ya michezo miwili. Vizuri, wao pia waendelee kucheza tena na tena, angalau wahukumiwe kwa mechi za kutosha. Anasema kwamba Balinya ni mfungaji bora Uganda, haiwezekani akawa hajui kufunga, hivyo apewe nafasi kwa kuwa hawezi kufunga akiwa benchi. Mfano kama David Mwalinga Falcao alianza na kiwango cha chini akarudishwa na kupewa mazoezi maalum na akapewa nafasi na kuvumilia, angalau kaonyesha anaweza kufanya kitu ama kufanya jambo. Kama Balinya na ana upungufu basi afanyiwe kazi na apewe nafasi. Top scorer vipi akae benchi? Alafu akamalizia kusema kwamba kumbukeni haraka kupitiliza mwisho wake ni kuishia njiani. Huyo ni miongoni mwa wadau wa soka hapa nchini, anajulikana kama Salehe Ali ambaye amezungumzia mwenendo mzima wa klabu ya soka Young Africans, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi hicho, akiwemo Juma Balinya ambaye pia anasemwa sana kwa kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans baada ya yeye kutua kwenye kikosi hicho, lakini pia alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi sana ligi kuu pale nchini Uganda, lakini kwa sasa bado. Kwa hiyo kwa mujibu wa wanasoka anasema kwamba baadhi ya watu wanahitaji pia kuendelea kupewa muda ili kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini pia watu kuwa wavumilivu. Haitoshi tu kuweza kuhukumu, ni bora waendelee kulaumiwa, lakini kwa mechi nyingi ama kwa michezo mingi ambayo wataendelea kuicheza. Unaaminije ama imani yako ni ipi juu ya kikosi cha Young Africans na maoni mengi ya wadau wa soka ambao kila mtu amekuwa akizungumza ama amekuwa akitoa la kwake comment na kuendelea kuwasihi Young Africans, wengine wakisema kwamba wanahitaji kubadilika na wengine wakisema kwamba kikosi bado kinahitaji muda.
Na kuachia nafasi wewe mwananchi, lakini pia mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV uweze kuniambia juu ya hili limekaaje kuhusiana na Young Africans na kikosi chao ama baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuweza kufanya vizuri mapema kabisa mwa michezo kadhaa ambayo tayari wameshakwisha kuicheza hadi sasa. Yaandike maoni yako, halafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa ku subscribe. Kwa sasa naweka nukta, tukutane tena baadaye kwenye taarifa na mwendelezo wa ripoti mbalimbali.